DJ msikivu kwa MC wake.
DJ msikivu. Msikivu. Asante. La pili, wakati unachagua unaangalia na gender, eh? Ukizungumza mwanaume unakuja kwa mwanamke, alafu na wale ambao hawajaongea kabisa tuwape priority zaidi. Tuendelee.
Huyu DJ ni lazima awe nadhifu.
Awe nadhifu.
Nikimaanisha nywele zake, anyoe asiwe na kiduku. Alafu mavazi. Asivae jinsi mlegezo na t-shirt. Yani avae safi kabisa.
Asante. Msikivu, nadhifu. Aha. Kamba Mkala.
Mwenye matumizi, mwenye kujua matumizi bora ya vitu vilivyoandaliwa na kamati. Yaani sijui niweke vipi? Yaani asiwe mchafu matumizi kwenye vitu ambavyo vimeandaliwa na kamati.
Maana kwa kama nini?
Vinywaji, chakula, bia.
yale mambo ya kujikusanyia bia pale kwenye
Una bia tatu chini, una mfuko wa kuchukua kuku na vitu kama hivyo, sio?
Asante.
Asante. Mimi nafikiri usmart wa DJ pia ajue kwamba sherehe inahusu nini.
Okay.
Yaani anaweza akapiga wimbo, labda akapiga wimbo lakini wimbo anaochezesha pale huenda watu ni wa imani fulani.
Sawa.
Yeye akapiga badala wengine wanapenda taarabu. Yeye akapiga labda reggae.
Sawa.
Kwa anaboa watu.
Kwa hiyo tuwe na DJ mweledi ambaye anafahamu anafanya kazi na watu gani, wana imani ipi na wanapenda vitu gani.
Mweledi exactly,
Asante. Mpe yule pale mwakilishi kutoka nchi jirani, kutoka Zanzibar, peke yake aliyetoka visiwani. Kwanza tumpigie makofi. Mwaka huu for the first time tuna MC kutoka Zanzibar. Karibu sana Sheikh.
Nadhani flexibility, uwezo wa kubadilika na kusoma mazingira kwa haraka. Sometimes unaweza ukawa umeplani unataka kuchezesha watu kwa dakika 10.
Sawa.
Alafu labda umemwambia nataka upite labda kwenye genre zote za muziki. Ukapiga wimbo ukaanza kuona watu
wanaondoka,
wanaanza kuondoka. Kwa hiyo uwezo wa kuinterpret yale mazingira haraka na kubadilika ili watu waendelee kumaintain kwenye floor.
na kuwarudisha Asante. Ushakuwa na DJ anapiga kitambaa cheupe alafu wakati kinaanza kuchanganya anakata. Anahamia kwingine. Wimbo unapigwa hujafika kwenye chorus mwanangu anahama. Angel.
Jina langu MC Angel Moffat. DJ ambaye anajali muda.
Asante.
Maana kuna ma DJ wengine huwa wanatamani kujibadilisha wao ndio wawe washereheshaji viongozi.
Sasa naomba ya mwisho kabisa. Ya mwisho. Okay, huyu ni DJ Computer kwa jina namfahamu, aka MC Chris Fabi.
Asante. Yeah. Ni kweli nilikuwaga DJ lakini sasa ni bonge la MC. Kimsingi DJ anatakiwa awe anatunza nyimbo. Yaani mnaanza sherehe anaanza kupiga zile nyimbo nzuri. Alafu sasa wakati wa kucheza anarudia zile nyimbo ambazo alizipiga mwanzo.
Aha.
Hiyo ni changamoto.
Sawa.
Lakini la pili, DJ anakata wimbo kabla ile chorus haijafikia. Kwa hiyo anawakwaza wale ambao wanacheza. Kabla watu hawajapata ladha na ile utamu wa nyimbo yenyewe au nyimbo zenyewe, wimbo umeshakatwa, umehamia sehemu nyingine. Lakini kwa wale ambao tumekuwa karibu sana na semina hizi, tumekuwa tukijifunza namna ya kuzirup. Najua ma DJ wapo hapa kina Devi, wanajua maana ya kurup. Unaupiga wimbo mwanzo, kwa mfano sea. Huwezi kuanza sea mwanzo alafu ukakatisha kabla hujafika baba na mwana.
Naam.
Kwa hiyo unapiga kidogo alafu unahamia baba na mwana, chorus inakuwa imepatikana, watu wamepata testi na watu wanaendelea kufurahi na kuburudika.
Kwa baba na mwana.
Asante.
Asante. Yaani kwa kifupi, kila wimbo huwa kuna sehemu watu wanaupenda. Yaani hakuna mtu anapendaga wimbo mwanzo mpaka mwisho. Lakini kila wimbo kuna kasehemu hivi. Okay. Kwa hiyo DJ kama alivyosema rafiki yangu Chris Fabi ni kwamba kila wimbo DJ anaotaka kuupiga afikie kilele cha wimbo ule. Yeah? Asante. Yes, mwalimu.
Nimeitwa nje kwa sababu inanihusu kweli kweli na mimi ni mwanamuziki.
Okay.
Kwa kuongezea kwa Chris Fabi, hapo Ndimbo anazungumza kwa sababu sio mwanamuziki sana, ila anacheza sana. Hako anakosema kaeneo kakufurahia kanaitwa chorus. Kila wimbo lazima uwe na chorus. Na chorus ndipo hapo anasikiliza zaidi. Sasa kabla hujasema baba na mama umeshahamu, utaona yani wenyewe wanajibu huko. Halafu DJ hana habari hapo. Yeye anataka apige nyimbo nyingi, kumbe unatakiwa uwaivishe watu. Kitambaa cheupe, watu wanasubiri chungulia. Wanaisubiri chungulia, umeshahama. Ulishaingia rangi ya chungwa. Huo sio upigaji wa muziki. Kwa hiyo lazima uijue chorus ni ipi. Sifa ya DJ au anajua chorus, azijue nyimbo. Kwa hiyo awaivishe pale. Bora ulupu anavyozungumza, ulupu ukutane na kidogo tu hapa chorus, beti, halafu ingie kwenye chorus mbili. DJ anatakiwa awe anajua tofauti ya kupiga disco, tofauti ya kupiga studio, tofauti ya kupiga kigodoro, tofauti ya kupiga, yani usipige tu. Ukumbini shughuli tunazozifanya ni za tofauti sana na disco. Sasa kuna bibi amekaa hapa ana miaka 90 na hapa umeachia mizinga ya bezi hapa, halafu huna habari. Hii sio sawa sawa kwa DJ. Lazima ujue DJ, sifa ya DJ awe na sikio. Na Mwakajumba kaka yangu huwa tunasema DJ akipiga sana huwa hawasikii. Yaani unamfuata kabisa. MC anahangaika kupambana na DJ. DJ yuko juu, MC mpaka sauti yani yumo tu. Na hapo ndo hapana. Lazima umwachie MC wako awe na uwezo wa kufanya kazi siku nyingine au kesho yake. Kwa sababu unapiga anaumia kichwa kupambana na wewe. Kwa hiyo lazima ijulikane anapoongea MC, punguza sauti. Shida iliyopo, kuna MCs wengine wanadhani kwamba ukiwa unaongea kuwe na background. Shida ya saikolojia iko hivi. Mtu anaweza simsikilize MC akawa anasikiliza kale ka muziki. Si mnanielewa hapo? Kwa hiyo ni vizuri maneno ambayo ni ya msisitizo anatoa MC, punguza muziki au kata. Huyu bwana mdogo Tizo nilifanya kwa mara ya kwanza na yeye Muheza, kwa kumwelewesha tu. Mimi bwana, ukisikia naanza kuongea kata. Tulienda vizuri sana. Na watu wanakusikia. Sasa unakuta MC mpaka Kwa hiyo DJ mtusaidie kwenye hilo. Lakini pia DJ mzuri au anafahamu kufanya setup. Kuna wengine anafungiwa mziki, yeye anakuja kupiga tu na laptop yake anaondoka. Ikiloga tu hapo, mnaanza kumpigia aje kuseti. Huo sio DJ. DJ anaseti mziki na anaijua sauti ya MC wake. Kwetu sisi wengine ambao tunafahamu mziki inakuwa ni rahisi. Mimi DJ akiseti ovyo namfuata. Mbia ongeza treble, ongeza bass, ongeza low, najua. Wasiojua unafanyaje? Kwa hiyo DJ unatakiwa kumtetea MC wako. Mtafute sauti. Kwa DJ mmoja anaitwa Salum. Akiseti kwangu hawezi kuseti kwa Mwakajumba. Ana aseti tofauti kabisa. Kwa sababu anajua huyu hana. Kuna wengine ni MCs wazuri ila anatafuta sauti. Si mnawafahamu eh? Anaitafuta sauti. Lakini wengine sisi hapa hata usipoitafuta sauti unabomoka tu. Kwa hiyo lazima DJ awe anafahamu namna ya kuseti muziki na kuweza kujua MC wake anakwendaje. Cha msingi zaidi zaidi hilo, kujua hayo matukio yanavyotofautiana. Huwezi kwenda studio ukapiga kama unavyopiga ukumbini. Huwezi kwenda kigodoro ukapiga kama unavyopiga ukumbini. Kama ile ambayo amesema jinsi. Kwenye mavazi kuna maeneo mengine yanaruhusu. Kwa mfano, wapiga picha. Kuna mpiga picha anaenda kwenye kikao, eti kamati inamhukumu kwa sababu amevaa jinsi. Mpiga picha atavaa nini? Avae suti. Mpiga picha anatakiwa avae jinsi na kile kikoba chake ili aweze kuscroll, yani kucroll hata chini. Anavaa moccasin. Kamati moja ilimkataa mpiga picha wa namna hiyo. Amekuja smart, amekula na tai yake, kafika kwenye kikao pale, na kuna mtu amekuja na jinsi, amekula na kile si mnakijua kile cha kuweka mikanda humu na nini na nini na nini, zile kamera. Wakasema huyu ndiye piga picha.
Maana yake anaweza kwenda popote. Piga picha unakuta yuko smart, ndimbo yuko hapa, anamwambia hebu pisha kwanza hapo nipige picha. MC gani? Mpiga picha gani hiyo? Piga picha anapanda juu ya meza kutafuta tukio. Hapo. Anatafuta tukio la chini. Si mmeshaona wale wapiga picha wengine wa ajabu eh? MC hebu pisha basi mbona mimi naambia we. Fanya kazi yako. Tafuta tukio. Kwa hiyo kwenye mavazi inategemea na eneo. Sema tu hiyo milegezo kwenye shughuli zetu kwa kweli haifanani. Kwa hiyo
Asante. Swali la msingi, kuna cha kuongeza kuhusu ma DJ? Nataka tuame hapo. Naomba neno la upendeleo kabisa kwa DJ Urio ambaye alikuwa ni DJ wa MC Mavunde miaka 87, mimi niko darasa la ngapi sijui.
Na katika mkutano wa mwaka juzi nilitoa tu wazo, lakini ninaamini kabisa kwamba kibinadamu inawezekana viongozi mlipitiwa. Nilishauri ikiwezekana kwenye vikao kama hivi sisi MC tuhakikishe tunawaleta ma DJ wetu ili darasa ambalo sisi tunalipata na wenyewe walipate, kuliko ukienda kumhadithia kidogo sana hawezi kuiva kama akishiriki kama jinsi tunavyoshiriki sisi.
Sema wewe una advantage, kila mwaka ma DJ wako wanapata uondo.
Ndio maana ninatamani na wengine waje.
Naomba tuwapige makofi kwa wazo hilo. Wangapi mwakani tutakuja na ma DJ wetu tujuane? Yeah? DJ Devi. DJ Devi, sasa inabidi tutengeneze syndicate ili na wale jamaa tujue jinsi ya kukusanya zile 10,000 zao mpaka mwakani mwezi kama huu tunakuwa na 120,000, si ndio? Kama haitaongezeka. Hata ikiongezeka tutatoa punguzo maalum kwa ajili ya ma DJ, au sio? Asante sana. Naomba tuame hapo. Najua tunaweza tukazungumza mengi, tusifike kwenye ukingo kama nilivyosema awali.